Alhamdulillahi alqail wassulhu khair wa uhdirat alanfusu shuh, alqail la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas, alqail in yurida islahan yuwaffiqi llahu bainahuma, alqail qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum fi ddin, alqail wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah, alqail innama almu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Thumma as-salatu wassalamu al-akmalani al-atammani ala ar-rahmati al-muhda wan-ni'mati al-musda ar-rasuli al-mustafa wan-nabi al-mujtaba al-qail inna bni hadha sayyid wa inni arju an yusliha Allahu bihi baina fi'atayn min al-muslimin 'azimatayn. Al-qa'il as-sulhu jaizun baina al-muslimin illa sulhan harrama halalan au ahalla harama. Al-qa'il ala ukhbirukum bi afdala min darajati as-siyam was-salati was-sadaqa? Qalu bala ya Rasul Allah. Qal islahu dhati albayn, islahu dhati albayn wa fasadu dhati albayn alhaliqa, ay alislahi baina an-nas. Amma ba'd, namshukuru Allah aliyetunasih kwenye kitabu chake kitukufu kasema kusuluhisha ni kheri, lakini nafsi zinakuwaga na ubakhili. Kila mtu mimi ndio kwenye haki, kila mtu mimi ndio katika haki. Akatunasihi tena Allah akatuambia hakuna kheri ya vikao vikao vya ufichoni, labda mwe mnafanya kikao hicho kwa kuamrishana kutoa sadaka au kuamrishana mazuri au kusuluhisha baina ya watu. Akatunasihi pia akisema watu watakapotaka sulhu, wakitaka sulhu Allah atawawafikisha kwenye kheri. Akatunasihi tena akasema kuwasuluhisha watu bora ni kheri, na mkichangana nao watu basi ni ndugu zenu kwenye dini. Akitunasihi akisema kundi mbili za waumini wakigombana, wakiuana, wasuluhisheni, limoja likikataa sulhu lipigeni vita. Akitunasihi akisema waumini mbona ni wandugu, wasuluhisheni. Kisha sala na salamu zilizokamilika zilizotimia zimwendee huruma ambao ni zawadi kwetu, neema ambayo tumetumiwa, si mwingine mtume aliyechaguliwa na nabii mbora. Ametunasihi akisema, akitukumbusha, akamsifu mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali, akasema mtoto wangu huyu ni bwana mkubwa, na mimi nataraji atasuluhisha baina ya vikundi viwili vikubwa vya Waislamu, kikundi cha Ali au kikundi chake yeye na kikundi cha Muawiya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitunasihi tena akisema as-sulhu jaiz, kusuluhisha ni halali baina ya Waislamu. Waislamu wakigombana wasuluhisheni, ni jambo linakubalika, isipokuwa labda iwe ni sulhu ya kuharamisha halali au ya kuhalalisha haramu. Akiendelea kinasihi katika maneno yake tofauti akisema, nikwambieni bora kuliko darja ya mtu kuswaumu, kuswali, kutoa sadaka. Maswahaba akamwambia Mtume, ndio tuambie. Akasema islah dhati albayn, kuwasuluhisha watu waligombana. Na watu wakitengana ni jambo lenye kuwakata, jambo lenye kutoa baraka kwenye jamii. Baada ya hapo, hapo katika mkadima wangu huyu nakuwa nimemaliza, walillahi alhamd, jambo ambalo ningetaka kuzungumza ubora wa sulh. Tayari hapo nimeshamaliza kubainisha ubora wa sulh na mukadima moja kwa moja, jiwe moja kwa ndege mbili. Kuna tatizo lipo kwenye jamii kwamba Hakuna kusuluhisha baina ya watu wa bid'a na watu wa sunna. Lilasaf, kwa masikitiko kweli, hii kauli nikitazama vizuri naona inatoka kwa mmoja katika watu watatu. Mtu wa kwanza ni mtu iko na uchache wa fahamu katika dini, ana uchache wa fahamu katika dini na katika elimu, ndo anakurupuka kusema mambo kama haya bila bahth, bila utafiti. Tumche Allah. Na kuna wengine wanasema neno hili ni wana wa elimu, lakini wameathirika kwa watu kama hawa, kwa kule kuwa ukaribu na mtu unaathirikaga kiasi fulani. Na mtu mwingine, kuna watu wako na nia mbaya ambao wako na magomvi na wanapenda vurugu na fujo, basi wanataka kupitia hapo hapo. Chambo cha Imamu Dhahabi alipokuwa anamtaja mmoja katika ulama wa sunna alipokosea akafanya baadhi ya bid'a, akasema fanaudhu billahi min alhawa walfadhadha, tumombe Allah tukinge na matamanio ya nafsi. Nafsi inachokuomba wewe unakifuata unaitii, na Allah tukinge na ukali wa maneno na maneno mazito mazito. Acha tuombe dua ya Mtume swalla sallam, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Allah, nakuomba utuelimishe yatakayotunufaisha na utunufaishe kwa yale uliotuelimisha kwayo, na uturuzuku fahamu njema ya kuelewa dini yako na utuzidishie elimu. Jamani, hii kauli ya kusema hakuna kusuluhisha baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a, hii kauli haiko sawa sawa, kwa sababu tukirudia kwenye vitabu vya ilmu tukajua maana ya sulh, tutaona kama tuko tunapinda. Kwanza kwenye Lisanu al-Arab ya Ibn al-Manthur al-Afriqi anasema as-sulhu fi al-lugha al-musalaha wat-tasaluh allati hiya al-musalama khilafu al-mukhasama wat-takhasum taqul istalaha al-qawm wa tasalahu ay waqa'a bainahum as-sulh. Sulhu kwenye lugha ni kusalimishana, kutafuta usalama, na ndio maana Allah tabaraka taala kwenye Qur'ani akaita sulhu kwa majina tofauti. Kwa sulhu ina majina mengi. Inaitwa as-salm, qala Allah wa in janahu lis-salm fajnah laha wa tawakkal ala Allah, yani usalama. Sulhu yani kutafuta usalama, na jina lingine al-ahd, kama kisa Allah alivyosema aw kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum, yani wakichukua sulhu wakakubaliana kwenye mambo fulani, kuna baadhi ya watu wanapinga. Na pia inaitwa al-mithaq, kufungamana kwenye jambo fulani mkakubaliana mkalifunga, kama kisa Allah alivyosema illa alladhina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Pia inaitwa al-hudna, ikiwa kama mmekubaliana kushusha vita muda fulani. Pia inaitwa at-tawfiq, kuwafikiana. Hiyo yote ni katika njia, ni katika maana za sulh. Ama kwenye vitabu vya fiqh ina maana tofauti. Hanafia wanasema aqdun wudi'a li raf'i almunazaa, ni makubaliano kwa sababu ya kuondoa mzozo. Katika madhhabi ya Maliki wanasema intiqal an haqqin au da'wa bi'iwadhin li raf'i nizaa au khawfin au khawfi wuqu'ihi, kujishusha ukaacha haki yako au madai fulani uko nadai kwa malipo fulani au kwa mbadala, ili mzozo uishe au jambo ambalo mnaogopa litaleta mzozo liondoke. Katika madhhabu ya Shafi'i wanasema aqdun yasluhu bihi qat an-nizaa, ni makubaliano yanatoa mzozo. Alhanabila, hii ndio taarifu tuitizame vizuri, itatumikia katika maneno yetu na masala yetu. Wanasema muaqadatun yatawassalu biha ila alislahi baina almukhtalifaini, ni makubaliano tunafikia kwayo kusuluhisha baina ya watu wawili wenye kutofautiana, baina ya watu wawili wenye kutofautiana, bila kutizama ni Muislamu, ni kafiri, ni msunni, ni mtu wa bid'a. Ibn Qudama kayaandika hayo kwenye Al-Mughni. Abu Layth alipokuwa anafasiri kauli ya Mtume swalla sallam, ad-dinu nasiha, dini kunasihiana, akasema wan nasihatu lahum takunu bil islahi lahum, bil islahi lahum, nasiha kuwasuluhisha baina yao. Kwa hiyo kuna wakati sulhu inakuwa kwa nasaha. Jamani, msizani kama sulhu ni mpaka yani hao watu wawili wamegombana Kwa hiyo tuwasuluhisha. Inaweza kuwa ni mmoja ni mkosefu, mnafanya sulhu kwenda kumkusanyikia kumnasihi. Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari akasema sulhu iko na vipengele vingi tu, akasema baadhi yavyo, akasema al-islahu baina an-nas idha tafasadu, kuwasuluhisha watu wanapoharibika baina yao hali. Wasulhu aqsam, akasema sulhu ziko vipengele, sulhu almuslim maa alkafir, muislamu na kafiri wamegombana. Wasulhu baina zawjaini, mke na mume wamegombana. Wasulhu baina alfi'ati albaghiyati waladila, kundi ambalo liko kwenye batil likagombana kundi liko kwenye haki, sio hivyo, kundi la watu wa sunna wakagombana na watu wa bid'a, unaweza kuwasuluhisha Sheikh. Wasulhu baina almutaghadibaini kazaujaini, watu wamekasirikiana wawili, huyu amekasirikia huyu, huyu amekasirikia huyu, mnawasuluhisha hata bila kutizama nani kwenye haki nani kwenye batil. Wasulhu fi ljirah kalaf ala mal, sulhu mathalan kwenye mambo ya qisas. Wasulhu liqat'i alkhusuma idha waqa'at almuzahama, sulh yani ya kuondoa magomvi. Hizo zote ni sulhu, ziko aina nyingi, sampuli nyingi. Mimi nashangaa kwa nini watu wanasema hakuna sulhu baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a. Jamani, ma hadha alqaul, kauli gani hii? Samahana Allah, Allah tusamehe. Sasa mimi nataka nichakachue masala kwa sampuli tatu. Sampuli ya kwanza na mifano na adilla. Sulhu inaweza ikawa baina ya watu wa sunna kwa watu wa sunna wanapogombana. Pili, sulhu inaweza kuwa baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a, na dalili zipo. Na tatu, sulhu inaweza kuwa baina ya watu wa sunna, baina ya watu wa haki na watu wa bid'a, watu wa batil, katika kujishusha au kusamehe baadhi ya haki au kuacha baadhi ya sunna. Inawezekana na hii naisema kwa makusudi kwa sababu nimesikia sauti nyingi hapa kwenye kundi zinasema, sasa baada ya sulhu pawe nini sasa? Hiyo baada ya hiyo sulhu yenu pawe nini sasa? Tuache kukaripia bid'a. Tutayazungumza haya. Turudi kwanza ya kwanza, kusuluhisha baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a. Inawezekana Sheikh, la siyama hasa hasa pale ambapo mtu mmoja katika watu wa sunna anaanza kuwa ameteleza, akakosea, akafanya bid'a, mnaweza mkawasuluhisha, haina neno. Na haya bwana yako na dalili yaliyotokea baina ya Ali na Muawiya ilikuwa ni nini? Si ndio hivyo? Muawiya ni katika maswahaba watukufu, amekosea kwenye baadhi ya sunna, akampinga kiongozi. Hatuwezi kumuita Muawiya ni katika makhawarij kama kisi walivyothubutu mashia kufanya hivyo, au baadhi ya watu wako na matatizo kwenye nafsi zao, au baadhi ya watu waliokosea wakamuita Muawiya ni katika makhawarij. Hawezi kusema hivyo, la. Lakini pamoja na hivyo vote, Ali alimfuata Muawiya, wakakaa chini wakafanya sulh. Hakusema ule ni mtu wa bid'a, mimi siko pamoja naye. Alimfuata Sheikh, alimfuata, wakakaa chini wakayamaliza, wakakubaliana. Ili mtu asiseme hiyo kwa ni suluhu kwa sababu ya kushusha vita. Sio suluhu ya kushusha vita. Palikuwa kuna baina yao vita, ilikuwa tu Muawiya anampinga Ali, hakubali baadhi ya mambo ya Ali, hamkubali kama kiongozi, na hiyo ni katika khuruj. Lakini kwa sababu Muawiya alikuwa mutaawil, alikuwa na nia nzuri, lakini amekosea. Wakakaa chini pale kwenye kiwanja cha Siffin kiko baina ya Iraq na Shamu, wakakubaliana tena, wakakubaliana hata mambo yengine ambayo yalimletea matatizo Ali. Mambo gani? Wakakubaliana. Muawiya walipofanya sulhu, Muawiya akamwambia vuta hilo jina, wakasema Ali Amirul Mu'minin, vuta, sikubali kama kwa Amirul Mu'minin. Sasa hamkubali na mpinga, na Mtume ndio alitoa nasiha sallallahu alaihi wasallam, tuwakubali viongozi wetu. Ali akavuta ile Amirul Mu'minin, makhawariji baada yake akamfanyia vurugu, fujo, wakajitoa katika uongozi wake, wakamtuhumu kama anapenda dunia, anapenda uongozi, amekubali kuvuta haki, kuacha haki kwa sababu ya dunia, ya uongozi, lakini wakawa wamekosea. Sulhu ya Hasan ibn Ali na Muawiya ni sulhu, palikuwa kuna vita baina yao, lakini walipoenda kukutana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwashiria Al-Hasan ibn Ali kama tulivyosema kwenye hadithi kwenye mukaddima. Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, inna bini hadha sayyid, mtoto wangu atakuwa bwana mkubwa, na mimi nataraji atasuluhisha baina ya vikundi viwili vya Waislamu vitagombana. Kwa kusudia Hivi vikundi akavisuluhisha. Hapo ni watu wa sunna wamekoseana. Lakini acha tuteremke kidogo. Tazameni fitna ilitokea Saudia miaka ya nyuma, mpaka leo bado baadhi ya vijana wako nayo fitna, imezagaa imetapakaa kwenye vijiji tofauti. Magomvi ya Rabi' al-Madkhali na Abu al-Hasan al-Ma'ribi. Rabi' alimbidiisha Abu al-Hasan. Sheikh al-Abbadi akaandika kitabu cha kuwasuluhisha. Baadhi ya watu hawakufurahia, kama jinsi tunavyoona leo baadhi ya watu hawafurahii nyumbani kuwasuluhisha watu wanapogombana katika watu wa sunna. Pakawa watu wamesema maneno kama yenye wako nasema leo hawa vijana na baadhi ya watu samahahumullah, Allah wasamehe, wakasema hakuna sulhu baina ya mtu wa bid'a na mtu wa sunna. Wanakusudia Rabi ni mtu wa sunna na Abul Hasan al-Ma'ribi ni mtu wa bid'a. Na magomvi yameendelea, sio kwa huyu huyu, yakaendelea mpaka kwa Adnan Aurur al-Aurur, yakaendelea mpaka kwa Ali al-Halabi, huyu ni katika wanafunzi wa Sheikh al-Albani. Magomvi yakawa baina yao na baina ya Rabi na watu wengine wengi tu. Sheikh Abadi akaandika kitabu cha kuwasuluhisha watu, wakasirika, wakaona kama Sheikh Abadi anatetea watu wa bid'a, wakaenda mpaka kwa Sheikh Fauzani kumshtaki, na hiyo sauti nimerusha kwenye kundi hapa. Sheikh Fauzani akamwambia, mwa mtaki suluhu. Sheikh Abadi anataka kufanyisha suluhu, mwa mtaki kufanya suluhu, hamtaki kufanya suluhu. Sheikh Abadi kitabu chake ameandikeni rifqa, hurumianeni watu wa sunna, mwa mtaki, naenda kumshtaki mpaka kwangu. Sauti nimerusha humo kwenye kundi. Magomvi yametokea baina ya Ibrahim Ruhaili na Muhammad bin Hadi al-Madkhali, Muhammad al-Madkhali. Magomvi yametokea, tumeshuhudia Madina. Ibrahim ar-Ruhaili mmoja katika mashekhe wa sunna anatoa mawaidha pale kwenye haram tauhid, tulikuwa tunafuata vikao vyake, lakini pakawa magomvi. Muhammad bin Hadi al-Madkhali akambidiisha kwa tuhuma nyingi, wamefika mpaka kwa qadhi. Qadhi akahukumu, akampa haki Ibrahim ar-Ruhaili, na Muhammad bin Hadi al-Madkhali akaonekana kwamba amekazia katika kumbidiisha. Na sisi tunawaomba makudhati wetu nyumbani waingilia mambo mashehe ambao tunawazania kheri, kwa kweli tunaomba wamche Mungu, waache kuogopa, na tunawaomba pasiwe yale mambo ya hizbia, tukundi tukundi, maanadamu huyu ni katika kundi langu, basi mimi nitanyamazia au sintaingilia. Mashehe tumche Allah. Watakaofikia hiyo sauti yangu katika mashehe watazame vizuri haya maneno nazungumza, wasuluhishe hii hali, itakuja kuwa nzito. Watu wasifanye haraka ya kwenda kwa watu katika sunna wanapokosea, hasa ikiwa ni katika watu tunawajua ni wenzetu wako pamoja nasi, lakini wanateleza kwenye baadhi ya mambo, tusiharakii kuwabidiisha, kuwatoa katika sunna, kuwatahadharisha, kuwapiga rad, kuweka kwenye bid'a. Tuanze kwanza kupitia njia za munasaha, kuna sihiana, vikao, kwa kaza pamoja, La siyama mtu ule wa sunna katika rudud, kuna wakati mtu anatoka nje ya uadilifu na kutana anapiga rad zinakuwa ni ngumu nzito kwa ndugu yake. Tuwaikaze chini, tuwasuluhishe. Anza kwa kweli huyo kwenye haki, lakini kuna maneno ametumia si sahihi, tusuluhishe. Tusiseme hakuna kusuluhishana, watabaki hivyo hivyo, mambo yatakuwa mazito. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu inanukuliwa kwake anasema, fa innaka an tukhti fil afwi khairun min an tukhti fil uquba. Wewe unapokosea ukamsamehe mtu ni bora kuliko kukosea ukamwadhibu mtu. Haya maneno Al-Imam Ahmad ndo aliyaweka wazi sana, akasema al-ikhraju min as-sunnati shadid, kumtoa mtu katika sunna ni jambo lizito sana. Mpaka Sheikh Sindi Saleh Sindi hafidhahullah wa raah, sheikhana, shekhe wetu tumechukua akida sana kwake, tukaathirika kwake, Allah muhifadhi na atupe ELIMU YENYE MANUFAA. Anasema ibtulia nnasu bisinfaini, watu wa leo wamepewa mtihani, kundi ziko mbili. Zamani watu leo watu kundi ziko mbili. Kundi la kwanza anasema Sheikh Sindi, sinfun wasaa ad-daira hatta innahu yuridu an yudkhila fi dairati ahli sunnati wal jamaa kull ahadin mahma abatha bin nusus wa mahma khalafa alqawaida wa mahma salaka maslak ghairi maslak ahli sunnati wal jamaa. Kundi la kwanza ni kundi ambalo limepewa mtihani, lenyewe linarahisisha sana, limeweka mlango wa sunna na watu wa sunna ni mpana, Yaani wenyewe kila mtu anamweka katika sunna, kila mtu anamweka kwenye sunna. Hata huyo mtu akitaka khalifu sunna vipi, akitaka khalifu dalili vipi, akitaka azichezee dalili vipi, akitaka aende kinyume na njia ya watu wa sunna vipi, wenyewe hawajali, wanasema huyu ni mwenzetu tu bana, huyu ni mwenzetu. Sheikh Sindi akaendelea anasema waqabalahum taifa, kinyume cha hao pako kundi lingine, na ndio maksudi hayo. Dayaqu dairata, wao wamefinya nafasi ya ahlusunna, kundi la ahlusunna walifinya sana, wakawa ni mabakhili eh? Eti dayaqu dairata jiddan fakanu yukhrijuna alinsana bilhafwati allati kana yahtamiluha ahlulilm qablahum. Basi kundi hilo likawa linamtoa katika mtu, linamtoa mtu katika sunna kwa kukereza kiasi fulani ambako watu wa elimu wanaweza wakamvumilia yule mtu. Wal amru ala ma qala al-Imam Ahmad, ndio akafanya toa kauli ya Imam Ahmad akasema, Imam Ahmad amesema al-ikhraju min as-sunnati shadid, kumtoa mtu katika sunna ni jambo lizito, inabidi watu kuwa makini. Wallahi, kujulikana wewe unakimbilia kumtoa mtu katika bid'a, unakimbilia kumtoa mtu katika sunna, ni bora ujulikane wewe huwa hautoagi watu katika sunna. Kisha Sheikh Sindi akapiga jek na misumari katika hii kauli ya Imam Ahmad, anasema lam yaqul al-idkhal fi sunnati shadid, inma qala al-ikhraju min as-sunnati shadid. Imam Ahmad akusema kumtoa mtu katika sunna ndo kali, ndo nzito, ndo baya. Alisema kumuingiza mtu, kumtoa, akusema kumuingiza mtu. Imam Ahmad akusema kumuingiza mtu katika sunna, yani kusema kama huyu mtu ni sunni. Hajasema kama hilo ndo ligumu, lakini amesema kumtoa mtu katika sunna, kumuita mtu kama ni mtu wa bid'a, hilo ndo ligumu sana. Kisha akaendelea anasema Sheikh, ahlu sunnati wal jamaa man sabara halahum wa maslakahum wajada annahum yufarriquna fi at-ta'amul ma'a al-akhta'i bayna as-sunni wa ghayrihi. Mtu mwenye atafuatilia visa vya watu wa sunna, na mimi nimefuatilia wallahi kiasi fulani. Magomvi yalitokea baina ya Bukhari na Muhammad Dhuhli, magomvi yalitokea baina ya Imam Malik na Muhammad bin Ishaq sahib al-Maghazi, magomvi yametokea baina ya ulama wengi wa sunna, sio leo wamegombana kila siku wakibidishana. Anasema atakayefuatilia magomvi ataona wanafarikishaga watu wa sunna baina ya mtu wa sunna akikosea na mwingine. Wa hadha amrun la budda an yatanabbaha lahu talibul ilm, hili ni jambo ambalo mwana wa elimu anastahili kutanabahi kwalo. La yuamal man lahu qadamun fi sunna muamala man huwa ala usul wa tariqa ghair ahli sunna wal jamaa. Mtu ambaye yuko na mguu katika sunna, anajulikana yuko pamoja na watu wa sunna, asiamilishwe, tusimpeleke kama jinsi tunavyopeleka watu wa bid'a. Mathalan, nyumbani kuna mashekh ambao tulikuwa pamoja nao kwenye mihadhara yetu, kwenye madurusu yetu, kwenye misikiti yetu, tunawakaribisha, tunachangana nao, tunajua na watu wa sunna. Tusiwatumii kama jinsi tunavyotumia wale watu ambao mihadhara yetu hatuwaitishagi, misikiti yetu kwanza hawaingiagi, misikiti ya watu hatuingiagi. Hao watu tusiwafanye kitu kimoja. Fasunni qad yuhtamal lahu ma la yuhtamalu lighairihi, mtu wa sunna anaweza kavumiliwa yale ambayo hatumvumilii mwingine. Thumma hadha al-amru fihi darajat bihasabi rusukh qadam hadha al-insan waltizam aqidati ahli sunna wal jamaa. Daraja ziko tofauti. Kuna mtu ambaye tunamjua yuko na mikhalafati mingi, lakini mwenzetu pia na yeye tutizame jinsi tutakavomvumilia, sio kama jinsi tutakavyomvumilia yule mwingine ambaye mikhalafa yake ni midogo. Hawa wote tuwatofautisha. Sheikh anaendelea anasema, ya raaka Allah, as-sunni wa in akhtaa fi amrin daqiq, as-sunni sunni wa in akhtaa fi amrin daqiq. Mtu wa sunna ni mtu wa sunna hata akitereza kwenye jambo ambalo ni lizito. Wal mubtadi' mubtadi'un wa in asaba fi amrin daqiq, na mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a hata akipatia kwenye jambo la sunna ambalo bana yeye alipatia jambo likubwa hili. La budda an natanabbaha ila hadha al-amr wa anna muamalata al-mukhti al-mukhalif lilmu'taqad yanbaghi an yulahadh fiha. Anasema inabidi tutanabahi, Allah kulindeni kwa mtu mwenye anakosea, tuwatizame watu wanakosea wako tofauti. Kisha anasema yambaghi an yulahadha fiha, anapokosea mtu inabidi tutumie vitu vitatu muhimu: alilmu waladlu warahma.
La budda min mulahadhati hadhihi al-umur, kuwa tutumie elimu kabla ya kumhukumu mtu anapokosea, na tuwe waadilifu na tuwe na huruma. Kisha pako neno limoja la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wallahi lizuri sana, limeniathiri. Anasema hivi Ibn Taymiyyah alipokuwa na waradi majahmiya, law kuntu jahmiya lakafartu nafsi walakinna haulai qaumun yajhalun. Anasema mimi kwa gisi hawa majahmiya wako na mikhalafati mingi ya sheria, ningelikuwa jahmi ningejikufurisha mimi, lakini tunawapa udhuru, ni watu wajinga. Na ndio maana kwenye maneno mengine akasema ahlu sunnati a'rafu nnasi bilhaq wa arhamuhum bilkhalq. Mtu wa sunna ni mtu anajua haki sana. Maana watu wa sunna tusome, na pia watu wa sunna ni watu wa huruma. Yani maana yake hawahukumu watu haraka haraka, wako na huruma mpaka huyu mtu maskini nikimhukumu ni mtu wa bid'a, lakini je, pana faida mimi kumhukumu ni mtu wa bid'a? Na ndio maana unakutana ulama wakubwa huwa hawahukumu hukumu watu kama ni watu wa bid'a. Ni mara kidogo sana utasikia na hukumu watu kama ni watu wa bid'a. Kwani ni kwa sababu wao wana huruma sana. Unaweza kumhukumu mtu leo ni mtu wa bid'a, kesho akatubia, utasema vipi? Aya, katika Sharh Aqida al-Wasitiyya amesema hayo Sheikh As-Sindi kwenye karatasi ya 350. Jambo la pili, inawezekana pia sulhu baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a. Inawezekana Sheikh. Inakuwa hiyo sulhu ina nini? Hiyo sulhu ni kuwatengenezea hoja. Sulhu inaweza kawa sulhu baina yako wewe na yeye, hiyo ni sulhu. Inaweza kuwa sulhu baina yako na watu wengine wanahukumu. Watu wa elimu wanasema sulhu iko na njia zake. Miongoni mwa njia zake, sasa watu wa elimu wanasema sulhu inaweza ikaitwa alafu, yani inaweza kuwa ni sulhu ya kusameheana tu, unaenda tu bana, kweli sawa, nimekusamehe yote, hakuna kufukua yote yaliyotangulia. Ndio Allah kaiashiria hiyo katika sura tu An-Nisa, akasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islah. Ulama wanasema hii sulhu ni ile sulhu ya kusameheana, yote yaliyojiri tuyafunike, tusameheane, tuanze ukurasa mpya. Sulhu pia inaweza kuwa katika njia ya mtu mmoja kujishusha kwenye haki yake. Sulhu pia inaweza kuwa katika njia ya atahkim, kumfanya mtu awe katikati yenu, awasikizeni, atoe hukumu. Hizo ni katika njia za sulhu. Sulhu inaweza kuwa njia wewe unasuluhishana na mtu. Haya yote niko nayo hapa kwenye vitabu, siwezi nikanukuu kwa sababu naona audio inazidi kuwa ndefu. Almuhim, nitoe mfano wa sulhu ya watu wa sunna na watu wa bid'a kwa zamani. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alifanya sulhu na Al-Bughat. Al-Bughat ni wale wa jamaa waliotoka Misri na wengine wakatoka Iraq, wanakuja kumngoa Uthmani kwenye uongozi Madina. Wakawa na bid'a kadhaa, kwanza ya kumpinga Uthman, na baadhi ya ulama waliwaita makhawarij kama Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah aliwaita hivyo kwenye kitabu chake alikiita Mata'in Sayyid Qutbi, Mata'in Sayyid Qutbi fi ashabi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ameita ni sulhu, aliwaita ni makhawarij, aliwaita jamani makhawarij, sawa. Na baadhi ya ulama Uthman alipomtuma Ali kwenda kufanya sulhu, wanasema hata kwenye tarikhi al-Imam Adh-Dhahabi amesema istalaha Ali ma'ahum ala khamsin, wakawa walifanya sulhu wakubaliana vitu vitano. Na hata Imamu At-Tabari anasema, Ibn Jarir At-Tabari kwenye tarikhi At-Tabari anasema wama waqa'a as-sulhu baina Uthman eti baada ma waqa'a as-sulhu baina Uthman wa baina al-Misriyin, sulhu iliyotokea baina Uthman na watu wa Misri. Sulhu hawa ni watu wa bid'a, walifanya sulhu kwa sababu ya kushusha baadhi ya ahqad ya chuki na hasira na kuwaelewesha. Ukifuata tarikhi, tungezungumza hii sulhu kwa urefu, lakini audio itakuwa ndefu sana. Ukifuata tarikhi utakutana ilikuwa sio sulhu, ilikuwa ni wanawauliza vitu vya shubuhati wako navyo, wanawapa hoja, wanawajibu maswali, wanawafungulia dalili. Ndio sulhu inakuwa hivyo. Ahyanan ni mtu iko katika bid'a kweli, yani iko na makosa, mnamwikalia mashia, mnamwambia leta shubuha zako, anaweza shubuha, mnazijibu mnazijibu mnazijibu. Hiyo inaweza kaita sulhu, sio lazima tuitwe munadhara, inaweza kaita sulhu. Na fi alhaqiqa hii ya Uthman au jamaa ilikuwa ni munadhara, lakini ulama wameita ni sulhu, ni Ibn Jarir ameita ni sulhu, na sio peke yake, hata Sheikh Muhammad Ibn Abdullah Subhi kwenye kitabu chake Fitnatu Maqtali Uthman aliita hivyo kwenye karatasi ya 160 kwenye mujalada wa kwanza, akasema waqad sama, anasema watamma sulhu bainahum wa baina Uthman, watamma sulhu bainahum wa baina Uthman, eti sulhu ikawepo baina ya hawa jamaa na Uthman. Tukamilisha maneno yake yote eti ala shurut al-ittifaq alaiha bainahum wa bainahu, wakubaliana baadhi ya sharti, na Ali alihudhuria hicho kikao. Na jambo la tatu pia inawezekana hata sulh ikawa baina ya watu wa sunna na watu wa bid'a, na wale watu wa sunna wakajishusha kwenye baadhi ya mambo ya haq ya sunna, mkayaacha kuyasema baadhi ya mambo ya sunna ambayo hayadhuru sana, hasa hasa ikiwa kwamba wana nguvu wale watu wa bid'a au naam. Tazama mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sulhul Hudaybiyah, Mtume amevuta baadhi ya haki. Kwa sababu mtu anaweza kusema ilikuwa ni kushusha vita. Nisikia watu wengine wanasema sulhu ya Hudaybiyah ilikuwa ni kusameheana vita, vita tu. Hakuna mambo mengi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya haki yameacha kwenye sulhu Hudaybiyah. Mfano Muhammad Rasulullah ameandika hivyo kwenye mkataba, wakaambia vuta hiyo Rasulullah, tutapigana na Rasulullah, vuta. Mpaka Ali ameshindwa kuvuta, Ali akakataa kuvuta, Mtume anambia vuta. Katika riwayati Ali akakataa, Mtume ndio akavuta. Sababu naona kama ni kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hata kuna baadhi ya maswahaba hawakufurahia hii sulhu. Kwa nini? Subhanallah, Mtume alikuwa ni yeye anataka umoja, anataka watu wawe kitu kimoja. Tusikie mtu anakuambia hiyo ni manhaji ya makhawarij, manhaji ya ikhwan. Jamani, tutizame vizuri, vifua vyetu vipana, tuvumiliane. Bali amevuta alipoandika bismillahir rahmanir rahim, amevuta hiyo arrahman rahim, tumkubali kama Allah ni arrahman rahim. Kwa wazazi wetu atuzoee arrahman rahim, akavuta. Ali radhiallahu anhu kwenye sulhu ya Siffin, Muawiya alimwambia vuta amirul mu'minin, akavuta. Hapa ni kujishusha kwenye, yani maana hapa hii ni dalili ya kuvuta baadhi ya haki kwa sababu ya ule umoja na kwa sababu vurugu ipungue. Kuna baadhi ya vitu unaweza kujishusha kwavyo. Mathalan, mfano uliotokea mwingine hai ambao ni mahalu shahid na ni mfano mkubwa sana, sijui tutaujibu vipi wenye wataendelea na hii kauli yaliyotokea baina ya Ibn Qayyim na As-Subki, Taqiyuddin As-Subki, na hii ndio kauli yangu ya mwisho katika masala. Al-Imam Ibn Kathir kwenye Al-Bidaya wa Nihaya amesema wa fi yawm ath-thulatha 16 Jumada al-Akhirah hasala as-sulhu baina qadi al-qudati Taqiyuddin As-Subki wa baina Sheikh Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya ala yadi al-amir Sayfuddin Ibn Fadl Malik al-Arab fi bustan qadi al-qudat. Eti ilikuwa ni siku ya Ijumaa tano tarehe 16 Jumada al-Akhira, kumetokea sulhu baina ya qadi al-qudat Taqiyuddin As-Subki na al-Allama Shamsuddin Ibn Qayyim. Tena ilikuwa wapi? Kwenye bustani ya huyo huyo Taqiyuddin As-Subki. Aliyofanyisha hiyo sulhu ni nani? Saifuddin Ibn Fadl Malik al-Arab. Na hii sulhu ilikuwa ni mwaka wa ngapi? Hii sulhu ilikuwa ni mwaka wa 750. Na magomvi yao mpaka Ibn Qayyim akasema, Imam Ibn Kathir akasema sulhu imetokea kwa sababu ya masala ya talaq. Lakini Ibn Kathir kila mtu anamjua ni mtu ambaye hapendi kuzungumza maneno marefu sana, sasa kwenye mambo ya aqida, kutokamana na gisi maashaira walikuwa na nguvu sana wakati wao, hakuwa hataki kuwauzi. Hata kwenye tafsiri Ibn Kathir utaona anafanya hivyo. Tazama kwenye baadhi ya aya kwenye Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, anakuambia tushazungumza masala, hazungumzi tena.
Kwa hiyo magomvi ya Ibn Qayyim na Taqiyuddin Subki yanajulikana sana. Hata Ibn Qayyim alipozungumzaga zile ile nunia Ibn Qayyim maarufu, yale mashairi ya nunia, akawahujumu sana maashaira na kuwaita kama ni majahmia. Huyu Taqiyuddin Subki na yeye alifikaga anatoa rad maneno makali sana dhidi ya Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah. Na Taqiyuddin Subki anajulikana ni Ash'ari, bali baadhi ya wengine wanamsifia kama ni Ash'ari jild, yani ni mutahasib kwenye uashaira. Akasema maneno makali dhidi ya Ibn Qayyim. Sikiliza maneno amesema, eti baada ya kumzungumzia Ibn Taymiyyah amekufa, thumma hadatha min ashabihi man yushi'u aqaidahu wa yuallimu masailahu wa yulqi dhalika ila an-nasi sirran wa yaktumuhu jahra fa'amma ad-dararu bidhalika. Eti yani baada ya Ibn Taymiyyah pakaja katika wanafunzi wake au marafiki zake wenye kuzagaza akida yake na kufundisha masail hayo na kuwapa watu siri, anaficha dhahiri, madhara yakawa mengi. Anakusudia akida ya masalaf eti imeleta madhara. Hatta waqaftu fi hadha zaman ala qasidati nahwi 6000 bait yadhkuru nadhimuha fiha aqaidahu wa aqaida ghairihi wa yaz'umu bijahlihi anna aqaidahu aqaid ahli alhadith. Eti nikapata katika huu wakati wetu ule mwaka ule aqida ilikuwa ni mwaka wa 749 ndio anaandika haya maneno Asubki. Anasema nikapata mtu ametengeneza kitabu cha aqida kiko na beti 6000 na akazungumza na aqida za watu wengine. Anadai katika hizo beti hizo au mashairi kwamba aqida yake ndio aqida ya watu wa hadithi. Fawajadtu eti kwa ujinga wake anamtuhumu Ibn Qayyim kama ni mjinga. Fawajadtu hadhihi alqasida tasnifan fi ilmi alkalam alladhi naha alulama an an-nadhar fihi law kana haqqan fakayfa wa hiya taqrir lilaqaid albatila. Kisha niliposoma hicho kitabu chake ya mashairi yake nikakutana anazungumzia masaili ambayo ulama wamekataza kuyasema ikiwa ni haki. Vipi yeye amesema mambo ya batil? Anasema hivyo Asubki. Pakao ugomvi mwingi ukileta sana masala ya talaka, gisi Ibn Qayyim amenusuru kauli ya Imam Ibn Taymiyyah kwamba talaka kwa matamshi, ukimpa mke wako talaka tatu kwa pamoja ni moja. Masaili akaleta ugomvi, na ndio alikuwa ni kadhi mkubwa. Sasa kadhi unagombana wewe na sheikh, nani atawasuluhisheni sasa? Kadhi amegombana na sheikh, kadhi ndio anastahili kusuluhisha watu. Sasa yeye ndio amegombana. Makudhati inabidi wawe makini sana. Kadhi haustahili kuingia kwenye magomvi. Kadhi inabidi uwe na kifua kipana. Kadhi inabidi uwe mpole. Kadhi usi mkakamavu, ndio utaweza kuwasuluhisha watu. Hizi ni katika sifa za makudhat. Kadhi inabidi awe na elimu. Ikabidi sasa kiongozi wa juu ndo akawasuluhisha, yani kama leo mufti nyumbani ndo akawasuluhisha. Tena Ibn Qayyim amejishusha akaingia mpaka yeye ndo alimfata As-Subki kwake. Ibn Kathir amesemaje? Ibn Kathir anasema fi bustan Qadi al-Qudat, kwenye bustani ya Qadi al-Qudat Taqiyuddin As-Subki. Leo unasikia mtu anakuambia hakuna sulhu ya baina ya watu wa sunna na bid'a. Hivi kweli huyu mwenye kusema hivi anakataa sulhu, atakubali kumfata kwake? Jamani, tuwe na vifua vipana tu. Huyu umma hauhitaji kugawanyika, kugawanywa. Nani asiyejua kama Taqiyuddin Subki rahmatullahi alayhi amenusuru aqida ya maashaira na kujinadi kwenye uashaira na kuwabidiisha watu wa sunna, bali hata kuwakufurisha? Nani asiyejua? Tamat Subki kwenye vitabu vyake bako makubwa katika bid'a, licha ya baadhi ya ndugu zetu ambao walifanya baadhi ya bid'a ndogo ndogo, tuikae nao tuwahurumie jamani, tufanye sulhu, tuache ukorofi wallahi. Naudhu billahi mina alhawa walfadhadha. Nazidi kuomba sana hii kauli ya hii dua ya Imamu Dhahabi, Allah tukinge na kufata matamanio. Nafsi yangu inamchukia huyu, eba nitamtafutia tu sababu, kisha unatumia maneno makali sana jamani.
Mimi hii ni nasaha natoa kwa nafsi yangu na natoa kwenye jamii bila kumlenga mtu yoyote. Mtu asifahamu hii kama namlenga mtu yoyote, lakini ni nasaha tu na nataraji audio yangu ikusanye umoja wetu na iturudishe tu kitu kizuri na tuwafate watu. Mimi sikatai kumbidiisha mtu, lakini mwanzo kwanza tufanyie vikao, tumfate, tumsuluhishe, tumpe nasaha, tumvumilie. Mwisho tukishashindwa ikawa too much, sawa bwana, sasa wewe umekataa isipokuwa ni bid'a, sasa hivi tunakubidiisha. Inaweza kafikia mpaka kuna mtu mmoja, kuna baadhi ya watu fudhala, watu ambao nawaheshimu na wakubali na waamini, wamenipigia simu akamwambia bwana, hayo mambo yaache. Bwana, mambo ni makubwa yenye yatatokea baadaye ni mazito kuliko hayo, utaona tu mwenyewe. Nikamwambia sawa, lakini kwa hivi sasa tunasihiane, yakitokea mambo tutakuwa na maneno mengine. Wallahu a'lam.